Lakini pia sioni ajabu wala siogopi kusema mimi ni mmoja wa wabunge ambao tulisafiri kama taasisi ya bunge kwenda kujifunza, kwenda kuona uwekezaji. Tulienda magrupu mawili, grupu la kwanza lilienda Dubai ambalo mimi nilishiriki, lakini grupu la pili lilienda India. Na ni kawaida ya bunge, sisi kama bunge tunayo bajeti ya wabunge kusafiri kwenda nchi mbalimbali kwenda kujifunza. Sasa kwa imani iliyopo ni kama kwamba wabunge wote waliosafiri kwenda Dubai wamehongwa kwa ajili ya kutetea bandari. Lakini tuwe wazi, unajua kitu ambacho hujakiona ni vigumu sana kukielewa, na mazingira ambayo huyaishi ni vigumu sana pia kuyaelewa. Mimi pamoja na ubunge, lakini mimi ni mfanyabiashara pia, nasafirisha mizigo na napokea mizigo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Nitashangaa sana kwa mfanyabiashara yoyote anayepita bandari ya Dar es Salaam, ukiondoa wapiga kelele, anayepitisha mizigo bandari ya Dar es Salaam akipinga jambo kubwa hili la kihistoria ambalo limefanywa na serikali ya awamu, linatarajiwa kufanywa na serikali ya awamu ya sita. Bandari ya Dar es Salaam ndo bandari rafiki kuliko bandari zote Afrika. Na hii ni vita ambayo lazima Watanzania tuelewe, tunagombana na mataifa mengi na nchi nyingi ambazo zinatuzunguka na zenyewe zenye fursa hii ya bandari. Tuna wenzetu wa Mombasa, tuna wenzetu wa Beira, lakini sasa tunaenda kupata na Angola. Tukiendelea kukaa na huu kiritimba na huu ujinga tunaoutumia kuchafua, kuponda, kutokuelewa, bandari yetu itakuja kutoa maboksi matupu. Nataka niwaambie Watanzania, mimi nilienda Dubai, tulifanya ziara ya siku mbili, siku 9. Tulikagua bandari, lakini pia tukakagua na bandari ya meli za kubeba abiria cruise. Niliona mafanikio yao, na kiukweli sisi bado tuko nyuma sana. Leo kwa bandari peke yake ya Dar es Salaam, ukileta container unaweza ukajikuta umelipa storage na demurrage inataka kulingana mpaka na bei ya kodi. Na kwa mfanyabiashara vitu vyote hivi utakavyovipata pale vinaingia kwa mlaji. Sasa tunaenda kupata hii fursa, tunaanza kutukana, tunaanza kuponda. Nadhani Watanzania tuna muda wa kutafakari. Na mimi sikubaliani na kwamba wabunge wa CCM hatuna akili, kwamba tutapitisha kitu ambacho hakina maslahi kwenye taifa letu. Na sisi wote tunaishi kwenye hii nchi. Haya mambo ya kuhisiana mtu amekula hela amehongwa, haya yalikuwepo kutoka zamani. Na pengine wale wanaotangaza mitandaoni walishiriki mambo makubwa ya ajabu huko nyuma, baadaye huko mbele tutayazungumza. Kabla ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda kwenye huu mpango tunaoenda wa awamu ya sita, kumekuwa na kampuni iliyokuwa inaendesha bandari inaitwa TICS. Imekuwepo kwa takriban miaka 30 inafanya hiyo kazi toka 2000 mpaka 2016 tulikuwa tunalipa kiasi cha bilioni 7 peke yake. 2017 alipoingia awamu ya tano ndo akapanda kwenda kwenye bilioni 28. Na huyu TICS hakuwekwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini bado angalia uwekezaji wa TICS ni mashine 7 tu toka amekuwepo miaka 20. Sasa tunaenda kwenye mwekezaji anayeleta mashine zaidi ya 50, bado tunaenda kuanza kupiga makelele. Na hii ni vita ya uchumi. Inawezekana wale walio